Kumekucha, Manara atoa tamko zito baada ya Yanga kushinda ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani moja kwa moja kutokea katika uwanja wa Mkwakwani kule jijini Tanga. Mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wamefanikiwa tena kwa mara nyingine kutetea ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation maarufu kama kombe la FA. Hii ni baada ya kuibamiza Azam FC bao 1-0, bao lake Kennedy Musonda dakika ya 13 tu ya mchezo ndilo ambalo limeamua matokeo ya mchezo huu ambao umemalizika muda mchache uliopita. Sasa mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, Haji Sunday Manara, msemaji wa zamani wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambaye kwa sasa anatumikia kifungo cha miaka ile miwili kuto kujihusisha na soka, ametoa tamko zito kuhusiana na ubingwa huo ambao wamefanikiwa kuupata Dar es Salaam Young Africans wakiwa huko jijini Tanga. Kama ilivyo kawaida yake, kupitia akaunti rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram, Haji Sunday Manara ametoa tamko hilo. Nitakusomea kile ambacho amekiandika katika mtandao wa Instagram huko mara baada ya kuweka picha ya ushindi wa Dar es Salaam Young Africans mbele ya Azam FC. Hichi ndicho ambacho amekisema Haji Sunday Manara. Anasema, alhamdulillah, tumechoka, wachezaji walikuwa taabani kutokana na long season. Finally tumeshinda tena. Tunalo kundi bora zaidi la wachezaji ambao kwao wao kupigania mataji na hususan katika game kama hizi ni kawaida yao. Hili ndio kundi bora zaidi la wachezaji kuwahi kutokea Yanga na Tanzania. Mechi almost 55 zenye back to back mfululizo, sio mchezo. Tuwape maua yao wanaume hawa, ukisikia kupambania jezi ndio huku. Asanteni pia technical bench lote, mmefanya kazi ya kutukuka msimu mzima. Wananchi, msimu bora umemalizika na tumeshinda makombe matatu ya nyumbani na fainali ya CAF juu. Once again tuseme wote thanks God and alhamdulillah. Hicho ndicho ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram, akiwaomba wananchi wawape maua yao wachezaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, viongozi pamoja na benchi la ufundi mara baada ya kuwa na msimu mrefu na wenye mafanikio makubwa. Ikumbukwe Young Africans wamefanikiwa kushinda ubingwa wa ligi kuu, kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini pia wana medali ya ubingwa wa taji la ngao ya jamii, bila kusahau medali ya ushindi wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni Spotika Online TV.